Bwana Oji, wewe umevuruga, umekimbiza, ukakimbiza mpaka watu siku hizi usingizi hakuna.
Mpaka wanashindwa
Hii mdomo ya chini imekuwa mrefu zaidi. Hapana.
Kanyaga clutch. Kanyaga clutch.
Oji anatoshana na wewe, wachana na mimi, ani dandeetu. Amini ani dubbisina jedhani. Nilikuwa nawaambia nini? Tulia, si ndio? Kuanzia sasa twende nalo. Akichapa,
Kuanguka nayo.
Akisukuma,
Tunasukuma.
Anguka nayo. Twende nalo, sema twende nalo. Twende nalo. Sasa kitu moja tu mimi nataka kusema, sisi mliona vijana yetu leo, mliona vijana yetu leo, wasanii wa ajabu. Wapi King Abush? Eh? Kuja hapa. Wapi Barichilania? Wapi Kilesmanya timu Gomesmanya? Leo tumebadilisha jina. Wapi Madina? Mimi nilienda na Abush siku moja, tulialikwa Isiolo, Abush pia akaalikwa. Wakati tukifika huko, wanapatia Abush nafasi ndogo, wanapatia wasanii ya kwao nafasi nyingi.
Amta dhufanii wanatamba.
Leo wakati mimi naanza, niliambia vijana tulieni, tulia, si ndio?
Ndio, irba mina.
Wakati watu walianza kuleta irba zao na wamezidi na maneno, nikawaambia twende nalo. Ukidunga twadunga, ukichapa twachapa, ukitusi
tunatusi.
Lakini wazee pia ananiambia, "Bareta ta dursa rangorini." Bado na balance hizi vitu. Jana nasikia kuna mwingine hanutin dhibeni ilaalan dhiba abbaa jeemuun baranis 2022 abbaan kura nu dhorke.
Ndio.
Jana eti anasema, oh, iskana nutin dhibeni ilaalan gaaf sun anin lafa kee nam kun dur jira, arreet qabedde namnin ana lallaafe gaaf sun silaate ormin tokkitaa mala kan makriba adimeniin naman deqe makrib dubbet ishin lam qofaat fuute waat nam sun lakkis heerisii jeefna jetteeni nam kun tan sodaate bare dursaa irra buqqe. Sasa abbaan gaaf sun gorf aanan miyyoo akka ormaa keessa jis ardi.
Osmaan guutuu.
Dirka jetee nama maqadaa.
Dura kabisa.
Laam lakkisa. Lakkisa, lakkisa. Achi hin gahina, achi hin gahina, achi hin gahina. Achi hin gahina, achi hin gahina. Achi hin gahina, achi hin gahina. Achi hin gahina. Kwa hivyo, ile kitu mimi nasema, mwache hii maneno, hamuwezani nayo. Ammo jeebitee ofisi lakkifnu. Waswahili mammaate, asiona haya alapo ndipo anyapo.
Ndio. Saanu minni sagalee kasi nyaata.
Ambaye hana haya hatambui la aibu. Afaan keennan nam hihil hin ceeru. Nam hin ceerrinnen qodaa kaam reefu kasa nyaat kaantillee hin garifaa. Swahili tedhe anamu. Dubi nama akkasii sun guddaa woon dagarre. Inni ati miliyoona qabdaa iyaya. Abbaan uf dhoorgi sum nafaa silaate malkan baya liippe kasa bee. Won peesan sun cheleebuweefinnen gaaf sun dirbu tokkit kanne. Dirbu midhaasa kafete pesa bure ya gurreno feeti. Mimi wakati huo ufisadi nilikataa.
Ndio. Ndio.
Wafisadi ya siku hiyo leo ndio wana mdomo wa kututaja. Duub tante dikiyo anjeefte sitiif. Sipotezi wakati wangu.
Nukulooti nu jibia.
Lakini qubaanti hin qabin. Nataka niwaambie watu wa Tana River, mimi si kiongozi wa jamii mbili. Mimi kama ni kiongozi wa Kiorma, wa Kiwardei, vile vile ni kiongozi wa Tana Bara, Mimi ni kiongozi ya Wagiriama walioko Tana River, Wailwana, Wata, Munyoyaya, Bajuni, Wasomali, hii watu wote mimi najihesabu kiongozi wao, na kura nitaomba kwa watu wote. Sawa sawa?
Ndio.
Na nyinyi wafuasi wangu mnataka muombe kura kwa jamii zote. Naona huyu kijana, mimi namuita kijana, nyinyi pengine kwenu ni mzee OG. Yeye ashatembea na karibu kabila zote. Wapokomu walinipa kura wakati uliopita. Safari wameniahidi hata wao wataniongezea kwa wingi.
Khalif Live.
So jamii zote za Tana River msiwe na wasiwasi. Mimi nikiingia katika uongozi kila mtu anafaidika.
Ndio.
Arsila da chachareko kiti sendiba. Leo hapa Bora Imani ingekuwa tumetengeneza mitaro ya kupeleka maji, ingekuwa nyinyi mnakaa raha zaidi, na tukaanza kuweka kabro katika kila kona ya Bora Imani. Leo Madhenge imejaa sehemu yetu ya malisho. Madhenge ilikuwa ni riski kwa wale ambao hawana karatasi kubwa kubwa. Si mnakumbuka hiyo?
Hata Galgala walipata hiyo.
Ndio. Sasa haja yangu ni kubadilisha Tana River, watu wakuwe na ubora zaidi na mali zaidi kuliko vile walikuwa. Nilikuwa napata bilioni 3 peke yake. Bilioni 3 nililipa wafanyikazi mshahara kwa wakati mmoja. Nilifanya maendeleo. Wakati huo maendeleo yangu ilikuwa ni 70% na pesa ya kuendesha serikali ni 30%. Leo pesa ya kuendesha serikali nasikia ni 29%, ya kutembeza serikali na nini 71%. Kweli maendeleo itapatikana? Na Mungu akinijalia, wale ambao wanadai serikali hata kama ni 20 what nitalipa, isipokuwa zingine nitazichunguza kama hizi za watu wengine. Watu wamesonga mbali.
Ndio baba.
Mimi nataka tafadhali tumalize ukabila Tana River, tusonge mbele. Tumalize nini? Ukabila. Mnajua hali ile nilichukua uongozi, na miaka ile nimekaa kwa uongozi hakuna jamii ilisukuma nyingine, lakini mliona juzi watu wakizoza.
Ndio.
Mimi nawakaribisha ndugu zangu, sina chuki na mtu yoyote, siweki chuki ya siasa.
Ndio.
Siweki chuki ya siasa kwa sababu nikiangalia huyu ni kama mtoto wangu.
Oh, pole.
Mimi nataka kuwauliza swali moja. Nani ana hakika ametoka katika kabila fulani?
Hakuna.
Wewe unajiita Muorma, kumbe baba ni Munyoyaya. Wewe unaweza jiita ni Muorma, kumbe baba ni Mpokomo.
Ndio.
Anayejua baba yako ya kweli ni Mwenyezi Mungu aliyekuumba na mama aliyekuzaa.
Ndio baba.
Kwa hivyo tuacheni ukabila, na jamii za Kenya tafadhali tumalizeni ukabila. Wasanii wetu hapa kwao nyumbani wamedharauliwa, si ndio? Eh? Wasanii wetu hapa nyumbani wanadharauliwa. Wari akishesun wari dakar dibi aka Oromo ne udam dansina na ni ya ndugu zetu wa Borana, si tuna dance? Kwa nini wasanii wa hapa wadharauliwe?
Nyumbani hapa.
Kwa hivyo nataka siku za mbeleni mimi pia naweza leta kutoka Isiolo, Marsabit, Moyale, ninaweza leta msanii, lakini the main ones watakuwa ni local. Tusipokuza talanta za nyumbani, nani atakuja kutukuzia? Hakuna. Wimbo ulioimbwa na Abush ilikuwa ni kama national anthem, akisaidiwa yeye na Sasile, sijui nilimwona kwa wapi.
Huyo hapa, huyo hapa.
Huyo ndiye alikuwa mwenye kukomboza beat, Abush akiimba. Unasikia?
Kamera
Unasikia? Kwa hivyo hawa wawili, wakati hawa wawili waliimba nyimbo Ufifu Dagafu, sasa imeigwa, imeimbwa na mama ingine ya Garissa, MP ya Wajir, watu wa Mandera.
Na wakati wa kampeni ya UDA ilikuwa inaimbwa Central, inaimbwa Rift Valley, sio talanta ilitoka hapa?
Ilitoka hapa.
Kwa nini tudharau talanta zetu? Niliweza kualika mwingine, anasema mpaka nipitie watu. Ole wako, nafasi yako imeenda, talanta zangu za nyumbani zanitosha.
Dubber jaarsan.
Sasa safari hii tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ametupatia mvua ya kutosha, mifugo imenawiri.
Alhamdulillah.
Zikija chando tutazichanja. Wale ambao hawana mifugo waache kuongea juu ya mifugo.
Shauri yao, shauri yao.
OG,
Ndio Simba.
Kweli ni wewe, naona umechukua training kali sana.
OG amefika kila kona.
OG wakati wa kampeni iliyopita alijitolea kilillahi. Wacha mambo ingine. Siku ile wakati mimi nakuja na helicopter, yeye anachukua pickup, ananunua mafuta ya ndege, ananifuata. Nikilanda hapa, OG iko hapo.
Ndio.
Wakati walikuwa wanakutana, ijoollee wot dhufte maa itaana, hujii speaker onit kannina, maqeennu onit kannina, speaker keessa armuke jira jedhee Yusuf yalenge, lakini sijawaambia.
Amin.
Hivyo gurbati kashkun hujii ni midhaas. Nina haki ya kurudisha mkono.
Qobaan kanke kaayet, qobaan kanke kaayet.
Kadibin masun ananichimba.
Akkas feen jaarsan. Akkas feen. Injiraan wayii akkasii si nyaaten.
Maan jedheni barrichi namtan jeebte kaamilaanniya calla barrichanii nama dhibi. Barrichi laanniya lakkisi, barrichi dhibii hin jiru. Hirbaayi gaaf sun minisa kechiis kanu akkan ijoollee san ijoolleen jeeshii anjalilleessi.
Ndio.
OG, endelea baba.
Mimi niko nyuma yako. Nyuma tante jira jedhin jaarsan. Aksiri annen dubbatishu.
Leo kuna jambo la kusikitisha sana ilifanyika.
Ndio.
Hii lazima niseme. Leo kuna mambo ya ajabu imefanyika huko Kole. Askari wa KWS walimpiga risasi na kumuua mtu nyumbani kwake. Hilo tutalifuata mpaka shimo, hatutawaacha. Tunataka polisi wafuate yule ofisa, yule si ofisa wa serikali, yule ni gaidi, akamatwe, apelekwe kotini. Bila hivyo,
majibu itapatikana.
Sisi tuko tayari kama viongozi wa jamii kusimama na watu wetu juu ya jambo hilo. Nataka Kenya mzima isikie. Hatuwezi kubali. Huyo ni mtu wa tatu sasa ameuliwa. Wa kwanza aliuliwa, "Oh, Dado njoo tafadhali tusaidie tulete amani." Tukaleta amani, tukawacha. Wa pili akauawa. Maneno ilifika hata kotini, wakaomba tafadhali tu settle out of court. Hii ya tatu hatukubali, tunataka haki ya watu wetu ifanyike. Na kama hapa Tana River hamtafanya kazi yenu, sisi tunajua pale pa kwenda kufuata hilo jambo.
Ndio.
Hatuwezi kukubali watu wetu kuteswa, kunyanyaswa ama kuuawa ovyo ovyo. Wanyama ni bora kuliko watu wa Tana River?
Haiwezi.
Wanyama wangapi tuko nao? Wengi. Wanyama ni wetu, Binadamu ni wetu, tunaishi na wao.
tunaishi na wao.
Kwa nini tusiwe treated kama Amboseli, Lonyek? Mifugo na wanyama inaishi kando kando. Hii jambo limetusikitisha, limetuudhi na hatutakubali tena.
Ndio.
Na hii tutafuata mpaka mwisho. OG, hii jambo hapana kitu ya ku...
Sio rahisi.
Sio rahisi hivyo.
Poleni, leo ni siku ya harusi, nisingeongea haya, lakini uchungu ndio umefanya mimi niongee.
Ndio, ndio.
Siwezi kubali raia mtu wangu aumizwe hivyo.